Shida gani hizi? Shida gani hizi? Ah. Itakuwaje? Itakuwaje? Kamwe tuwezekana. Kamwe tuwezekana. Ah.
Mizimu imeanza ongea peke yake ama sio? Ndugu yangu wewe ongea. Kaka! Kaka! Nini mbaya? Ha? Nini mbaya? Mbona utamchana?
Afadhali kuota mchana kuliko shida hizi za duniani bro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Balaa gani hizi? Salamu, salamu, kila kicha salamu.
Hivi kaka, uko na akili wewe? Yaani salamu ya Maulana weka sikupinga tu wewe.
Jamanini, tulieni, tulieni. Salamu ni ibada, salamu kabla al-kalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna nini? Mbona mwabishana hapa?
Kuna tatizo fulani hapa limetokea ghafla. Wauliza nini? Eh? Wauliza nini? Moto utawaka hapa, utawaka. Utawaka kwenye hizi kuta, utawaka.
Eti moto? Aya, nipeni habari maana naona mko chonjo hapa.
Afadhali dadangu umewasili, maana hapa tulikuwa tushatiwa nyo.
Nasikia mmeona hapa kama venye mko katika hafla ya Nuru. Muone kinachoendelea.
Kuna nini? Hafla ya Nuru hii kuna nini? Ha? Mbona sikualikwa na mimi?
Ala, ualiko kwa nini harusi?
Sikiza, mmefika wakati mwafaka na huu urithi tuliachwa na baba yetu, mimi naona bwana tumpeleke Qatar.
Eti Qatar, una wazimu wewe ama umerukwa na akili?
Brother, brother. Are you crazy? Qatar na joto hili lilioko. Ha? I think you're mad.
Muda unakwenda, kazi kubishana tusuluhisha hapa ni mali gawanya, mwenye kwenda Qatar na Russia atajipanga.
Wajua ndugu zangu wakubwa na dada yangu mkubwa, mwashangaza sana. Yaani nyinyi wakubwa lakini akili zenu sijui zafikiria nini nyinyi.
Kaka tafadhali, hayo matusi pia.
Matusi kivi gani? Yaani nyinyi mnazungumza mdogo wenu kwa kuja na wazo bora zaidi. Pongezi kwa hilo.
Kwani nikuulize, aliyekataa kati yetu hapa sisi nani?
Hapa la msingi na la sekondari hapa ni tumuite mwalimu aliyobobea kwa sekta hii tugawanye mali yetu khalas.
Oh, kumbe pia una akili. Sawa sawa. Tena ukienda leta mwalimu shekhe, wewe angalia kati ya walimu waliobobea kama kina Imam Juhudi.
Tena usituletee mashairi cha karamu.
Asije kututatiza na kutupendelea hapa.
Haraka, muda ndio huu unayoyoma.
Sawa sawa, wasiwasi wako weka pembeni.
Alafu na nyinyi nisikizeni, sawa? Nyinyi watatu. Kwa sababu mimi muda mwingi nilikuwa na mzee, sasa mali yote hiyo nadhani mzee itakuwa niandikia mimi. Na M-Pesa pin mimi pia ilikuwa naijua, sawa?
Sikiza, mimi kama mkubwa ndo nitajua venye nitaganya hii mali, sawa?
Ngojeni kwanza huyo stadi aitwe ndo mwanze kubishana. Hebu tulieni.
Ndugu zangu, kuna mgeni hapa, ila ni mgeni mashuhuri sana, sawa? La msingi na la sekondari, nyinyi kaeni tu makini na mmakinike mpate kumsikiza, sawa sawa? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya ndo hawa. Watu wameamka saa 10, tulivyoambiwa ni saa 10 kamili. Wewe salamu, salamu, salamu.
Kuwa na subra, kuwa na subra. Nauliza hapa kuna shida gani?
Kuna tatizo la ugawanyaji wa mirathi.
Nani aliyefariki?
Wauliza aliyefariki atakuwa nani mwingine kama si maiti?
Aliyefariki ni Buda. Buda!
Aliacha nini baba yenu?
Aliacha mali nyingi sana sana.
Kwani hawezi kurithisha mpaka ulize kiasi cha mali?
Sasa wataka nrithishe vipi kama sijui idadi ya mali? Ama wataka nrithishe hewa mimi niende zangu? Na wauliza, niambieni baba yenu ameacha nini na hasa amewapa nini?
Aliacha Ustadhat, hebu acha nikueleze kwa maana wewe naona pia una mambo yako. Aliacha nyumba tatu na kati ya hizo nyumba tatu kuna moja hajaimaliza, iko hapa chini karibu na China na mikokoteni minne.
Mkokoteni.
Nalielewa hilo dadangu.
Umesahau na pikipiki 5.
Na pikipiki moja jana usiku iliibiwa.
Subhanallah! Matatizo gani? Huwa nawaambia ikifika saa 3 fungeni milango. Nyinyi mkaa mwangalie sinema, sijui Zora, sijui nini. Fungeni milango.
Ustadhati, kwa ujumla yani mali yote inakuja milioni 8. Milioni 8.
Ustadhati, kuna gunia moja la mgokaa uliochomeka na pia ipo kati ya miongoni mwa mali ya mzee.
Oh, saweni kwa kunieleza, lakini nataka kujua majina yenu kwa sasa. Waitwa nani?
Shamu binti Mwenda Fasta.
Nawe?
Tulia binti mwenda fasta.
Na
Subili bin Mwenda Fasta.
Mimi ni Mpole bin Mwenda Fasta.
Ustadh, kama unavyoona asili yangu ya Kiarabu naitwa Farad Ibn Mwandafasta, na nadhani jina langu liko wazi kabisa. Sasa fanya hivyo basi, ngianye mali yangu mimi niondoke, maskani yasubiri hivi sasa.
sawa, sasa nawauliza, baba yenu aliyefariki hakuwahi kuwa na mke kwani?
Ustadh, sasa sisi tungezaliwa na ng'ombe? Ha? Tungezaliwa na ng'ombe? Mama yetu alifariki zamani sana.
Na yule wa pili wa mpango wa kando.
Huyo wa mpango wa kando hayuko kwenye mirathi, atajipanga na mpango wake wa kando.
Sasa baada ya hapo, kabla ya kugawanya mirathi, kuna mambo yafaa yatakikane yazingatiwe. Jambo la kwanza ni kwamba tunaangalia kama marehemu aliwahi kuwa na deni. Kama alikuwa na deni, itolewe katika mali yake. Jambo la pili ni kwamba haki ya zakat pia itolewe katika mali yake. Jambo la tatu, gharama za eda za mke aliyefiliwa pia zitolewe katika mali yake.
Sasa wewe ustadhati, hivi wewe ni kiziwi ama uelewi?
Tushakwambia mke wake alifariki, ama uelewi?
Sawa, poleni. Jambo la tano ni kwamba gharama za mazishi za marehemu pia zitolewe katika mali yake. Na jambo la sita ni kwamba kama marehemu hakuwahi kwenda kuhiji, gharama za hija zichukuliwe na akaenda akahijiwe.
Ustadhati, naona masharti magumu sana, magumu.
Ndio hivyo basi. Na jambo lingine ni kwamba kama marehemu aliacha wasia wowote, lazima wasia huo utekelezwe, lakini isizidi thuluthi ya mali yake.
Ustadhati, huyo mzee mimi nimekaa naye sana na sidhani kama kuna wasee wote aliyoacha. Kwa maana yake mimi kila mahali ilikuwa akienda, mimi ndo pochi. Ile pocho ilikuwa ikiwekwa huko nyuma ndo mimi.
Alafu ustadhati, mzee wetu hajawahi kuwa na deni. Alafu hija kishaenda na mambo mengine, vigezo vyote ulivyotaja zote kishatimiza.
Oh, mashallah. Sasa baada ya hapo ndo sasa tutaenda kugawanya mirathi. Sasa nisikilizeni kwa makini sana ili mpate kufahamu. Dini yetu ya Kiislamu imeweka wazi kila kitu. Amesema Allah katika Quran tukufu, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu chochote katika Quran tukufu.
Wewe ustadhati, tukuleta hapa uturithishe ama utuonyeshe ujuzi wako kusoma Qur'an. Nini bana? Turithishe sisi tuondoke bana.
Kuwa na subra, kuwa na subra.
Twende mbele.
Sasa nawauliza hivi, mtakaorithi ni nyinyi wanaume watatu na wanawake wawili?
La hasha ustadhati, na mandugu zetu wengine wako Ukraine na Russia.
Uko kwenye vita.
Au ustadhati ni kama tayari washafariki?
Inna lillah.
Ustadhati, naomba kuuliza suala kama itawezekana.
Swalisha.
Sijamaanisha hivyo ustadhati, ila wale mandugu zetu waliokuwa Russia na Ukraine hawakuwa kwenye ndoa.
Naam. Naam.
Vipi yani?
Ustadhati, acha mimi nikuweke wazi. Wajua hawa huwa waoga sana. Sasa mimi nakuuliza na ama kivingine na kuweka wazi ni kuwa ona ndugu yetu aliko Russia, yeye alipatikana akiwa nje ya ndoa. Na wa pili, wakati ndoa kabla ndoa ikifungwa tayari alikuwa kwenye tumbo. Je, na wao wanafaa kupata urathi in Arabic share yao?
Hao hawana habari kinachoendelea huku, asiyekuwepo na lake alipo.
Sadakta.
Sasa nisikilizeni.
Mojawapo zinazozuia urithi katika Uislamu ni kukosekana kwa nikah, yani ndoa. Kwa hivyo hao mandugu zenu wenye wako Russia na Ukraine watarithi kwa mama yenu, ila kwa mzee Mwenda Fasta hawawezi kurithi kamwe. Sasa nyinyi wanaume watatu mtapata mara mbili ya wanawake hawa wawili, manake nyinyi ndio mna majukumu zaidi ya wao. Kwa hivyo kama mali yote ilikuwa milioni 8, we Farad utapata milioni 2, Mpole utapata milioni 2, Msubili utapata milioni 2, na wanawake nyinyi wawili mtapata mara moja ya mali, kwa sababu nyinyi mkiolewa insha Allah mtapata urithi kutoka kwa mabwana zenu. Kwa hivyo Tulia utapata milioni 1 na Shamu utapata milioni 1.
Ustadhati, tashukuru kwa somo lako ulilopatia. Shukran jazila, umeweka haki idhihirike na kila mtu kishapata share yake katika mali ya mzee. Kwa hilo talishukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu yako.
Shukran, shukran. Sasa jambo la mwisho nawapa nasaha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, taallamu alfaraid, isomeni faraid, wailimuha nnas, na muifundishe watu. Fa inni mruu maqbud, hakika mimi ni mwenye kuondoshwa. Wa inna hadha alilm, na hii elimu, sayukbadhu, itadhihiri, sayukbadhu, itaondoshwa, watadhharu alfitanu, na itadhihiri fitna, hata yakhtalifa alatnani, mpaka wadhihirike watu wawili, fil faridha, katika kugawanya fungu la mali. Fala yajidani, na wasipate, man yafsilu bainahuma, mwenye kuwapambanulia hali hiyo. Wa huwa hadithu sharif, na hii ni hadithi kutu.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.